Akawungeezi akalungi.
Alafu mwambie tena bon appetit.
Mugambe woomerwa, woomerwa, woomerwa.
Mwambie tena tuna lekipere.
Mugambe katutandise.
Haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri.
Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Kama tulivyotangaziana,
Nga bwe twalanze,
leo tunatamani kupata nafasi ya kuomba.
leero twandyagadde okufuna obudde obw'okusaba.
Wangapi tumefunga?
Ameka nga twasiibye,
Wangapi tumemanje?
ameka nga mwalidde,
Wapige makofi, wamekuwa waaminifu.
bakubire mu ngalo badde beesigwa,
Wamemanje.
baalidde.
Haleluya.
Amen.
Basi tunapojiandaa kwenda kuomba,
Nga tweteekateeka okusaba,
nataka tutazame jambo moja tu ambalo litatuingiza kwenye maombi,
njagala tubeeko ekigambo kimu kye tutunuulirako ekinaatwala mu kusaba
kwenye kitabu cha Mwanzo,
mu kitabo ky'Olubereberye
Mwanzo sura ya 18.
ssuula y'e18.
Tutasoma mstari wa kwanza
Nja kusoma olunyiriri olusooka
mpaka ule mstari wa 14.
paka olw'e14.
Mwanzo 18
Lubereberye 14, 18,
mstari wa kwanza mpaka wa 14.
olunyiriri olusooka mpaka olw'e14.
Na wenzetu wametuwekea ubaoni, ni mistari mingi lakini tutaisoma hivyo hivyo.
Bateereddewo wano ku lubaawo, tujja genda mu maaso asoma mpola mpola.
Kama uko tayari sema amen.
Oba weetegese gamba nti amiina.
Wote tutazame ubaoni, tuende kwa sauti.
Ffenna tutunule eno tuddemu n'amaanyi.
Tunasoma moja mtatu, twende.
Tusoma ffenna wamu.
Mwenyezi Mungu alimtokea. Mbona sauti mmezipeleka wapi?
Eddoboozi ligenzeewa?
Ongeza sauti tusome. Mwenyezi Mungu alimtokea Abrahamu penye mialoni ya Mamre.
Mwenyezi Mungu alimtokea Abrahamu peye Abrahamu alikuwa
Abrahamu alikuwa ameketi penye mlango wa hema lake wakati wa joto la mchana.
mbele ya mlango wakati wa joto mchana,
Na alipoinua macho yake akaona watu watatu wamesimama mbali kidogo mbele yake. Mara alipowaona akapiga mbio kutoka mlangoni mwa hema lake akaenda kuwalaki. Alipowafikia aliinama kwa heshima na kusema, Bwana zangu, kama mmenipenda, tafadhali msinipite mimi mtumishi wenu, ila mshinde kwangu. Mtaletewa maji kidogo ili mnawe miguu na kupumzika chini ya mti. Wakati mnapopumzika, nitaandaa chakula kidogo mle ili mpate nguvu za kuendelea na safari yenu, maana mmenijia mimi mtumishi wenu. Nao wakasema, sawa, fanya kama ulivyosema. Abrahamu akarudi haraka. Tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga bora, ukande uoke mikate. Kisha akatoka haraka akaenda kwenye kundi la ng'ombe, akachukua ndama mmoja mzuri na mnono, akamkabidhi mtumishi ambaye aliharakisha kumchinja na kumpika. Halafu Abrahamu akachukua siagi, maziwa na ile nyama aliyoitayarisha, akawaandalia wageni hao chakula, naye akasimama karibu nao kuwahudumia walipokuwa wakila chini ya mti. Mstari wa 9, wale wageni wakamuuliza, Mkeo Sara yuko wapi? Abrahamu akawajibu, yumo hemani. Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Sara alikuwa huko nyuma mlangoni mwa hema akisikiliza. Abrahamu na Sara walikuwa wakongwe, naye Sara mambo ya kawaida ya wanawake yalikuwa yamekoma kitambo. Kwa hiyo Sara alicheka kimoyomoyo akisema, mimi ni mzee na mume wangu hali kadhalika. Je, nikiwa mzee hivi nitaweza kufurahi na kupata watoto? Sema nitaweza kufurahi na kupata watoto.
Nsobola okusanyuka okufuna omwana?
Sema nitaweza kufurahi na kupata watoto.
Nsobola okusanyuka okufuna omwana?
Muulize jirani, umeelewa hapo kufurahi?
Okitegeddeawo kye bayita okusanyuka?
Muulize kwa sauti, umeelewa hapo kufurahi?
Otegeddeawo kye boogera okusanyuka?
Ameelewa?
Ategedde?
Hapana. Basi Roho Mtakatifu atakuelewesha kesho.
Omutukuvu akusobozese.
Twende mstari wa 13.
Eno ku lw'ekkumi n'essatu.
Apate akiwa mzee. Mstari wa 14. Kuna jambo lote lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Nitakurudia wakati uliopangwa, wakati kama huu mwakani, na Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Sema amen.
Gamba nti amiina.
Bwana asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Mukama yeba.
Mukama yeebazibwe.
Mukama yebazwe.
Mukama yeebazibwe.
Mukama yeba baziwe.
Zibwe. Bazibwe.
Bazirwe.
Bwe, bwe, bwe.
Mukama yebazibwe.
Yeebazibwe. Yes.
Oh, hallelujah.
Amen.
Mukama yebazibwe.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Mungu wetu ni mwema. Chukua daftari tuandike vitu vichache.
Katonda ffe mwesigwa. Kakati kwata kalamu n'ekitabo kyo tuwandiike ebitonotono.
Andika nguvu ya sadaka
Amaanyi ag'ekiweebwayo
katika kubadilisha
okusobola okukyusa
utambulisho wako mbaya.
ebyafaayo byo ebibi.
Nguvu ya sadaka
Amaanyi ag'ekiweebwayo
inavyoweza kutumika
ekisobola okukola
kubadilisha utambulisho wako mbaya.
okukyusa ebyafaayo byo ebibi.
Kwa hiyo nataka tutazame kidogo hapa, alafu tupate kama dakika 40 au 30, nusu saa
Osobola otwala eddakiika 40 oba eddakiika 30
ya kukaa kwenye maombi.
okusobola okubeera mu ssaala.
Na ninaamini kuna watu wapya wengi wamekuja leo.
Leero ndaba abantu bapya bangi abazze,
Sio rahisi tena tukafanya marudio,
tetusobola kuddamu bupya nate.
lakini wale ambao wamehudhuria kuanzia siku ya kwanza mpaka jana,
Ababaddewo okuva olunaku olwa Mande mpaka kutuuka olunaku olwajjo,
ninaamini wamelielewa somo hili vizuri kabisa.
tumanyi nti mwayize essomo lino.
Na hasa jana tulipokuwa tunamtazama Musa.
Kakati ejjo twali tutunuulira ku Musa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Mukama yebazibwe.
Amiina.
Kumbe sijasahau. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo
Kati olwaleero
tunaangalia namna sadaka
tugenda kwogera kye bayita engeri ekiweebwayo
inavyoweza kutumika
kye kisobola okukola
kubadilisha utambulisho mbaya
okukyusa ebyafaayo ebibi,
ambao unatembea nao kimaisha.
ebyafaayo by'otambula nabyo mu bulamu obw'ensi muno.
Na ukisoma habari za Ibrahimu,
Osoma amawulire amalungi agogera ku Ibulayimu,
utagundua pamoja na kwamba alikuwa ni mtumishi,
kiraga nti yali muweereza,
alitembea na utambulisho mbaya
yatambula n'ebyafaayo ebibi
wa roho ya utasa,
oba obugumba obutazaala.
wa kutokuzaa. Na hali ya kutokuzaa
Kakati embeera y'obutazaala
isikie kwa jirani yako,
n'ogiwulira eri mulirwanaawo,
lakini isiwe kwako.
ereme kubeera wuwo.
Kule kwetu Tanzania, mtu akioa au kuolewa
Ewaabwe Tanzania omuntu bw'afumbirwa oba bw'awasa
akakaa mwaka wa kwanza,
n'atuula omwaka ogusooka,
tutaona ni kitu cha kawaida.
tugamba kya bulijjo.
Mwaka wa pili tutaona cha kawaida.
Bw'atulaba ogwokubiri tugamba kya bulijjo.
Lakini kuanzia mwaka wa tatu
Kati bw'atandika omwaka ogwokusatu
tutaona lazima hawa watu wana shida.
tugamba nti bano abantu baliko ekizibu.
Na Tanzania watakuchekea kwa nje,
Kati Tanzania bajja kusekerera, bajja kuteekako kamwenyu ku feesi,
lakini moyoni watakuwa wanakuzomea
naye mu mitima gyabwe bajja kubeera nga bakugeya
kwa sababu ya utasa.
kubanga olw'obugumba.
Na Ibrahimu
So Ibulayimu
ameishi mpaka amefika miaka 100
kati yabeerawo okutuusa emyaka 100
akiwa bado hana mtoto,
naye nga talina mwana,
na amemtumikia Bwana kwa uaminifu,
n'aweereza Katonda mu bwesimbu,
lakini kwenye ndoa yake hakuwa na mtoto.
naye mu bufumbo bwe nga talinamu mwana,
Alikuwa na utambulisho wa utasa.
ng'ayina ebyafaayo eby'obugumba.
Na nimekufundisha na kukwambia,
Nkuyigiriza ne nkugamba,
ukiona hali fulani unayoipitia leo,
buli bw'olaba embeera gy'oyitamu leero,
ukiangalia kwenye familia unaiona zaidi ya mara moja,
buli bw'ogitunuulira n'olaba mu famire yo okusinga emirundi 100,
maana yake hiyo hali ni utambulisho.
kati gwe manya nti nno ebyo byafaayo bya famire.
Kwa mfano, Ibrahimu alioa mke akawa tasa.
Kakati Ibulayimu yawasa omukyala nga mugumba,
Isaka alioa mke akawa tasa.
ne Isaaka naye n'azaala omukyala, n'awasa omukyala naye nga mugumba,
Yakobo alioa mke wake naye akawa tasa.
naye n'awasa mukyala we naye nga mugumba.
Kwa hiyo unaona ni utambulisho wa familia.
Kati olaba nti byafaayo bya famire.
Na ndio maana nimekuwa nikikusisitiza sana,
Kyova olaba mbadde ngezaako kuterekako essira.
kuna hali unaipitia leo
Waliwo ebintu by'oyitamu leero
ndio utambulisho wa kwenu.
nga bye byafaayo byewammwe.
Utafanya kazi,
Ojja kukola emirimu,
utafanya hili, utafanya na lile,
ojja gezaako okukolako kino, ogezeeko olafubane okole kino, okole ne kiri,
lakini utajikuta tu unafanana na familia wenzako.
naye ojja kwesanga ng'okyali ku ddala lye limu bw'otyo bw'ofaanana.
Na hakuna kitu kinaumiza
Tewali kintu kiruma
ufanye kazi kwa juhudi na kwa nguvu,
okole omulimu n'olafubana n'amaanyi,
lakini ujikute usogei mahali popote.
naye weesinkane nga olafubanira bwereere.
Unasema mbona naomba, mbona nafunga, mbona natoa sadaka, lakini kwa nini hakuna mabadiliko?
N'ogamba nga nsaba, nga nsiiba, nga mpaayo ekiweebwayo, naye lwaki ebintu tebikyuka?
Ni kwa sababu ya utambulisho wa familia.
Kitegeeza ebyafaayo bya famire bikyakulondoola.
Na nikasema pia kizazi tulicho nacho
Kakati omulembe gwe tulina
ni kizazi kinachopuuzia.
gwe mulembe ogukaddiwa.
Unaweza ukawa unapita kwenye hali fulani
Oyinza okuyita mu bulamu buno bw'oyitamu
ukaiona ya kawaida,
gwe n'obulaba nti bwa bulijjo,
lakini hiyo hali inaendelea kukukwamisha.
ne kisigala nga kigenda kikuteeka wansi.
Kwa hiyo Ibrahimu,
Kakati Ibulayimu,
hii roho ya utasa
omwoyo guno gw'obugumba
ilikuwa ni utambulisho wa familia.
kyali ekyafaayo ekya famire.
Na kabla tujaangalia haya maandiko tuliyosoma,
Nga tunaba kutunuulira ebyandiko bino bye tusomye,
nataka kwanza nikupe picha kidogo.
njagala mbeeko ekifaananyi kyenkuwa ekitono.
Kwa sababu kuna mtu ataniuliza, Profesere,
Omuntu ajja kumbuuza, Profesa,
Ibrahimu alikuwa ni mtu wa Mungu.
Ibulayimu yali muweereza wa Katonda,
Sasa huu utambulisho wa utasa aliutoa wapi?
kakati ebyafaayo bino eby'obugumba yabiggya wa?
Wakati yeye ni mtu wa Mungu.
Kakati ate nga ye muweereza wa Katonda,
Huu utambulisho umetoka wapi?
kakati bino ebyafaayo byavaawa?
Na hata jana pia tulipomtazama Musa,
Ekyo bwe twatunudde Musa,
ningekwambia tu Musa alikuwa na roho ya hasira na kuua, na roho ya kuua.
nti Musa yalina omutima ogw'obusungu n'okutta.
Nisingekuonyesha origine yao.
Singa saakulaze gye kisibuka,
Kwamba shida aliyokuwa nayo ilianzia kwa Lawi,
Nti omusingi gwatandikira ewa Laawi,
kuna watu wasingechukulia uzito
bangi tebankitutte nga kya mugaso nnyo.
kitu ambacho tunajifunza.
Kakati ekintu kye tweyigiriza olwaleero, Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kitabu cha Joshua
Ekitabo kya Yoswa
sura ya 24
essuula eya 24
mstari wa kwanza mpaka ule wa 3,
olunyiriri olusooka mpaka olwokusatu,
na watatuwekea hapa ubaoni tusome pamoja.
bajja kutututeerawo wano ku lubaawo.
Kitabu cha Joshua
Kitabo kya Yoswa
sura ya 24
essuula eya 24
mstari wa shairi ya kwanza mpaka ya 3.
olunyiriri olusooka mpaka olwokusatu.
Naomba wote tutazame ubaoni.
Njagala ffenna tutunule eno
Haya, tunasoma kwa sauti kubwa, twende.
tusome nnyo.
Soma kwa sauti. Haleluya. Haya, twende.
Kisha Yoshua
Kisha Yoshua akayakusanya makabila yote ya Israeli huko Shekemu, akawaita wazee, viongozi, waamuzi na maofisa wa Israeli, nao wakaja mbele ya Mungu.
akawaita viongozi waamuzi wa mbele ya Yoshua
Yoshua akawaambia watu wote,
meseni
Mungu wa Israeli asema hivi, hapo zamani wazee wenu waliishi ngambo ya mto Efrati, wakaitumikia miungu mingine. Mzee mmoja alikuwa Tera, baba yao Abrahamu na Nahori.
mzee mmoja Tera.
Weka pause kwanza hapa. Kwa hiyo baba yake na Ibrahimu anaitwa nani?
Tera.
Baba yake na Musa anaitwa nani?
Taata we yani? Lawi. Amla.
Wameshasahau. Kuna mtu amesema Lawi. Haleluya. Wiki hii ni wiki ya kujifunza uifahamu Biblia. Amen.
Amen.
Tunaenda sawa eh? Baba yake na Musa aliitwa nani?
Amram.
Kuna mtu anasema Lawi.
Amram.
Baba yake na Ibrahimu aliitwa nani?
Tera.
Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaitumikia
Yali ng'aweereza bukatonda obutono
miungu mingine ng'ambo ya nini? Ya mto. Tunaenda sawa eh?
ku mabbali g'ennyanja.
Sasa twende mstari wa 3.
Tugende ku nnyiriri olwokusatu.
Twende. Mimi Mungu nilimwondoa baba yenu Abraham kutoka huko ngambo ya mto Efrati na kumleta hapa Kanani, ambako nilimpatia wazawa wengi. Nilimpa Isaka. Macho ubaoni.
Kati tunula wano.
Kwa hiyo nataka twende vizuri.
Kati njagala tugende mpola mpola.
Unaposoma Biblia
Bw'osoma Bayibuli
lazima utafakari.
oteekeddwa okufumiitiriza.
Maandiko yanatuonyesha roho ya utasa kuanzia kwa Ibrahim.
Ebyawandiikibwa bitulaga nti obugumba bwatandikira ku Ibulayimu.
Amekuwa nayo Ibrahimu,
Yali abuyina,
amekuwa nayo Isaka, amekuwa nayo Yakobo.
ne Isaaka yabuyina, ne Yakobo yabuyina.
Imeenda kizazi baada
Ne bigenda nga bugoberera omulembe ku mulembe.
ya kizazi. Sasa lazima ujue au utafakari.
Kakati oteekeddwa okumanya era osobola okufumiitiriza.
Maandiko yanatueleza tu baba yake na Ibrahimu anaitwa Mzee Tera,
Kakati Bayibuli etunyonnyola etugamba nti kitaawe wa Ibulayimu ye mukadde Tera.
ila hawatuambii maisha ya Tera yalikuwaje kwenye ndoa yake.
Naye tebatugamba nti obulamu bwe bwali butya mu bufumbo bwe.
Lakini kama Mzee Tera alikuwa anaitumikia miungu mingine,
Kakati obanga yali nga mukadde Tera yali ng'aweereza bukatonda obutono.
uwe na uhakika roho ya utasa pia inawezekana hata Tera alichelewa kuzaa.
Kaakati kitegeere nti ne Tera yalwawo okuzaala.
Maandiko hayajasema habari yake.
Ebyawandiikibwa tebimwogerako.
Lakini kama wanazungumza Ibrahimu, Isaka, Yakobo,
Kaakati baboogera ku Isaaka ne Yakobo,
manake shida ya utasa aliyokuwa nayo ilianzia kwa Tera.
kitegeeza yatandikibwa eno eri Jjajja waabwe Tera.
Na ikaenda kizazi baada ya kizazi.
Negenda ng'egoberera omulembe ku mulembe.
Na ukienda Mwanzo 12 utaenda kusoma Mwanzo 12.
Bw'ogenda mu Lubereberye 12,
Andika Mwanzo 12.
Wandiika Olubereberye 12.
Au acha tusome ili upate picha vizuri.
Leka tusome osobola okufuna ekifaananyi obulungi.
Mstari wa kwanza mpaka ule wa 4.
Olunyiriri olusooka Paka olwokuna.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza
Olubereberye 12 olunyiriri olusooka paka olwokuna.
Mpaka wa 4. Macho ubaoni, tukimbie haraka haraka.
Tunde wano tusome.
Sema amen kama unapaona.
Gamba nti amiina oba olabawo.
Aya, tusome twende.
Katusome.
Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abraham, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Mstari wa 4 kwa sauti kubwa. Kwa hiyo Abrahamu akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru, na Loti akaenda pamoja naye. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 75 alipotoka Harani. Ndio kule tumesoma kwenye Joshua 2:24
Kakati gye tusomye mu Yoswa 24
kwamba Mungu alimchukua Ibrahim akamwambia toka wewe.
Katonda n'amuggyayo n'amugamba genda.
Na alipomwambia toka, moja ya kitu alichomwahidi ni uzao.
Bwe yamugamba nti genda, kyasooka okumweyamira bwali kuzaala.
Na kwa sababu alikuwa ameishi miaka 75 bila mtoto,
Kubanga yali amaze emyaka mingi nga talina mwana, myaka 75 talina mwana.
Alipoambiwa toka uende mpaka nchi nitakayokuonyesha nitakuzidisha,
Bwe yawulira nga Katonda amugamba nti va mu nsi y'ewannyo ogende gye nnaakuweera omukisa,
hiyo ilimtia moyo.
Ekyo ne kimuteekamu okukkiriza.
Akasema kwa kweli kama ni hivi natoka.
N'agamba oba bwe kityo kantambule nve wano.
Kwa hiyo alipotoka ameenda kwenye hiyo nchi,
Kakati bwe yavaawo n'agenda mu nsi eyo,
mwaka wa 75,
omwaka ogw'ensanvu mu etaano,
76, mpaka akafika
76, myaka 100, 100, Myaka 100.
100, mnasemaje sasa? Makumi moja au 100?
Yes.
Kwa hiyo kuanzia miaka 75 mpaka 100 hajapata mtoto.
Nga tafunangako mwana.
Muda wangu hauruhusu ningekuonyesha mistari. Ilifika mahali Ibrahimu akakata tamaa.
Ekituuka kiseera nga Ibulayimu aweddemu essuubi ng'alindidde ebbanga ddene.
Anamwambia uliniambia utanipa watoto,
Waŋŋamba nti ogenda kumpa abaana,
lakini mpaka nazeeka hujanipa.
Kati ntuuse okukaddiwa tolina kye wali ompadde.
Wale mnaosoma Biblia mnaelewa alifika mahali akazala na msichana ya kazi.
N'akyusa obudde n'agenda ne yeebaka n'omukozi.
Na akamwambia Mungu, huyu niliyezaa na msichana wa kazi umemkataa.
Ono gwe nzadde naye mukomba bokisi omugaanyi.
Wewe unasema utanipa mtoto, nishazeeka.
N'oŋŋamba nti nze ojja kumpa omwana naye nkaddiye.
Kwa hiyo alifika mahali akakata tamaa
N'atuuka akaseera n'aggwamu essuubi
kwa sababu ya utambulisho wa familia.
kubanga olw'ebyafaayo bya famire.
Sasa ndio tunarudi kwenye Mwanzo sura ya 18
Kakati tudda ku Lubereberye essula 14,
ambayo somo langu liko hapa leo
Kakati okuyigiriza kwange kuli awo
juu ya nguvu ya sadaka.
Amaanyi ag'ekiweebwayo.
Tuseme wote nguvu ya sadaka.
Gamba nti amaanyi ag'ekiweebwayo.
Mtikise jirani yako mwambie nguvu ya sadaka.
Mugambe nti amaanyi ag'ekiweebwayo.
Tikise kabisa uliyekaa naye mwambie nguvu ya sadaka.
Mugamba amaanyi g'ekiweebwayo.
Nimesema mtikise hivi, mwambie,
Gambye munyeenye munyeenye, mugambe amaanyi g'ekiweebwayo.
ambia nguvu ya sadaka.
Mugambe nti amaanyi g'ekiweebwayo.
Na Wakristo wengi tunakwama kwenye maisha
Abakristaayo bangi tusigalidde mu bulamu
kwa sababu sio watoaji,
si lwa kubanga tetwagala kuwaayo, Bo tetuli beesigwa mu kuwaayo, tuli bakodo.
sio wakarimu. Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea.
Bayibuli egamba nti aweereddwa omukisa oyo atoola okusinga okufuna.
Kuna baraka unapotoa, sio unapopokea.
Waliwo omukisa gw'ofuna ng'owaayo n'okusinga okutoola.
Kwa mfano, labda naenda kutoa simu, labda nampa Mofrere hapa.
Nnyinza okuwaayo essimu ne ngimuwa.
Mofrere sio, si ni rafiki? Sasa mbona mnipigie makofi nimeongea Kifaransa? Nyie. Biblia inasema ni heri kutoa
Kya mugaso nnyo okuwa
kuliko kupokea.
okusinga okutwala.
Anayebarikiwa sio huyu aliyepokea,
Ono aweereddwa omukisa si ono atutte,
nabarikiwa mimi niliyetoa.
ye awaddeyo y'abadde n'omukisa.
Ni heri kutoa kuliko kupokea.
Kya mugaso nnyo okuwaayo okusinga okufuna.
Na Waafrika tulio wengi ni wazuri kupokea,
Kakati Abafirika be tulina balungi nnyo okufuna,
ila sio wazuri kwenye kutoa.
naye si balungi kuwaayo.
Na wazungu walituharibu sana.
Kakati abazungu baatwonoona
Walituzoesha kwamba kanisa linajengwa na wazungu.
nti ekkanisa ezimbibwa n'abazungu.
Ndio maana sijajua kama hapa kwenu hiyo shida ipo. Tanzania tukiwa tunajenga kanisa,
Simanyi nti ekkanisa oba ekizibu gye kiri, ekkanisa bagenda kuzimba ekkanisa, aba basenguka ab'omu kkanisa.
washarika wanahama. Kanisa likiisha wanarudi.
Ekkanisa bw'enaamala okuggwa nga bakomawo,
Kwa nini? Sio wakarimu.
kubanga si bakodo, tebawaayo.
Lakini hapa Uganda hamko hivyo.
Wano mu Uganda temuli bwe mutyo,
Yule aliyepiga makofi ndo hayuko hivyo, ila wengine nyie mlionyamaza
abasigadde muli bwe mutyo, musigadde musirise.
kabisa. Na mimi naona nyie sio wakarimu kabisa.
Nze nkimanyi mwe temuli ba mukono gaamu,
Ndio maana hata nyie hamjapiga makofi.
ky'ova olaba temukubye na ngalo.
Ambia mtu umekaa naye, ambia wewe ni mkarimu.
Mubuuze ggwe oli mukono gaamu oba ogaba.
Mahali ambapo ni wakarimu sana, ambapo niliona
Kaakati abantu abagaba bantu balungi bendaba.
ni Sebeka Bunia.
Ye kkanisa ya Sebeka Bunya.
Kama kuna mtu wa Bunia hapa ajipigie makofi.
Obanga waliko Bunya weekubire mu ngalo.
Ukiona viatu nimevala ni Bunia.
Olaba engatto eyo gye nyambadde ya Bunya.
Ukiona masuti nimevaa wiki hii ni Bunia walinunua,
Gwe manya Bunya ye yazigula,
kwa sababu ni wakarimu.
kubanga bo bagabi.
Hapa hata maji ya 500 sijaona,
N'amazzi ag'ebitabo senda bakulaba.
kwa sababu watu wa hapa sio nini.
Bano abantu bano tebagabi, ba mukono gaamu.
Ukiona mtu umekaa naye hasemi, ujue sio mkarimu.
Bw'olaba ng'oyo tayogera, manya nti oyo mukono gaamu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Punga mkono namna hii.
Kola bw'oti.
Lakini unataka Mungu abadilishe utambulisho wako
Ng'oyagala Katonda akyuse ebyafaayo byo,
na utambulisho wa familia,
era ebyafaayo bya famire yo bikyuke,
lazima uwe na moyo wa ukarimu
obe n'omwoyo gw'okugaba.
wa kutoa sadaka.
Amen. Ogw'okuwaayo ekiweebwayo.
Sasa kwenye story ambayo tumesoma leo
Kakati ebyafaayo bye tusomye olwaleero
ni habari ya Ibrahim
byafaayo bya Ibulayimu
akiwa amekuwa mzee
bwe yali ng'ali mukadde,
na mama yake imekuwa mzee Sara,
ne mukyala we naye nga mukadde nnyo Salaayi,
hawezi tena zara.
tasobola kuzaala nate.
Ile mambo ya wanawake imeshakoma,
Akaseera kali ak'abakyala nga kaakoma,
hakuna namna anaweza pokea mimba.
talina lungeri gy'asobola kufunamu olubuto.
Siku moja akiwa amekaa Ibrahimu
Olunaku lumu Ibulayimu ng'atudde
aliona watu watatu wanapita
n'alaba abantu basatu nga bayita,
karibu na nyumba yake, wanapita wanapita pale.
ku maka ge, bagenda bagenda bagenda.
Ibrahimu alipowaona wale watu watatu, hakuona watu, alimuona Mungu ndani ya wale watu, akawaona ni malaika wa Mungu.
Abantu abasatu yabalaba, teyalaba bantu, n'alaba Katonda mu abo abantu, n'alaba nti malayika wa Katonda.
Ibrahimu akawaambia, tafadhalini na waomba
N'agamba nti mbasaba
msipite nyumba ya mtumishi wa Bwana,
temuyita ku nnyumba y'omuweereza wa Katonda,
muingie hapa nyumbani,
muyingire wano mu nnyumba
angalau mnawe maji, niwape maji, mnawe miguu, baadaye niwaletee manje,
musobole mbawe ku mazzi munaabeko, munaaze ku bigere byammwe, mbaleetere ekyokulya, muliire ddala muboogere, kaakati mweyongereyo n'olugendo.
mumanje, alafu muendelee na safari. Wale watu wakasema, fanya kama ulivyosema.
Abo ne bagamba, yogera, kola nga bw'oyogedde.
Akawakaribisha,
N'abasembeza ne batuula wansi w'omuti.
wakakaa chini ya mti. Ibrahimu akakimbia akaenda kwenye zizi la ng'ombe,
Ibulayimu n'adduka n'agenda mu kisibo kye eky'ente,
akahimiza mfanyakazi,
n'ayogera n'omulunzi,
akamwambia angalia ng'ombe aliye laini.
n'amugamba tunuulira ente ensava
Kiswahili ya Tanzania,
ey'Olutanzania.
ya kwenu nimeona aliye bora,
Kati agamba nti ennungi,
ya kwetu wanasema aliye laini.
nti ensava
Laini maana yake, wale mnaofuga ng'ombe mnaelewa, kuna ng'ombe anakuwa mzee,
kitegeeza mwe abalunda ente mukimanyi, enkoko ente ng'ekuze bulungi,
hata nyama yake inakuwa ngumu kutafuna.
ennyama yaayo nebeera nga nzibu okuluma.
Kwa Ibrahimu akasema, najua kuna ng'ombe wameshazeeka,
Nkimanyi mulimu ente ezikaddiye enkapa eziri omwo,
hawa siwezi kuwatoa sadaka.
ezo sisobola ziwayo ng'ekiweebwayo.
Chukua ng'ombe aliye mulaini
Munoonye akate akalungi akakyali akatototo akasava,
ili wageni wangu sawa na kula,
abagenyi bange basobola okukalya
wasije wakaumia meno,
baleme okulumwa amannyo,
wamtafune kilaini laini kirahisi.
bagezaako okukaluma n'okukaluma n'okukagaaya bulungi.
Sio wewe mgeni anakutembelea unampikia mchicha.
Si ggwe mugenyi kukyalira n'omufumbira ebijanjaalo, mutunuulire.
Muone kwanza. Wale mnaopika mchicha punga mkono.
Mwe abafumba ebijanjaalo lukondi muliwa?
Najua mpo, afadhali amenyosha mkono yule.
Mwemuli.
Mgeni anakuja unampikia mchicha.
Omugenyi n'ajja n'omufumbira mukene.
Mimi ukinikaribisha siri,
Nze bw'onkyaza sijja kulya mukene,
nyumbani kwangu nile mchicha.
nze ndye mukene ewaka,
Nimekutembelea pia nile mchicha.
neewonawo ndye mukene sirya.
Siri. Hiyo nimetania tu. Amen.
Amen.
Hiyo ni utani, nitakula. Hata ukiandaa mchicha hauna chumvi nitakula.
Nja kulya oba temulimu nja kulya.
Ila Ibrahimu alihimiza kwamba
Kakati Ibulayimu n'addamu n'abagamba nedda,
chukua ng'ombe aliye laini,
munoonye ente ensava ennungi entototo,
andaa kwa ajili ya wageni wangu.
mugiteeketeeke ku lw'abagenyi bange.
Baada ya hapo akaenda tena
Mu kaseera ako n'agenda.
akasema chukua kaunga kasafi,
Kakati mutwale akawunga akalungi namba emu, eri namba emu akawunga akalungi ekitali kikosolo.
kaunga kazuri. Sasa hapa ngoja nikueleze vizuri,
Kakati kankugambe ekigambo kino.
twende taratibu hapa.
Yes,
Tunafahamu Ibrahimu alikuwa ni mfugaji,
tumanyi Ibulayimu yali mulunzi,
alikuwa ni mchuruzi
ate yali muntu wa byanfuna, ye nga alima n'atunda ebintu n'asuubula, ate ng'atunda ebintu bingi.
wa mifugo na wa mazao. Kwa kama alikuwa ni mchuruzi,
Kakati oba nga yali muntu wa byanfuna,
lazima alikuwa na kiwanda.
kitegeeza yalina ettaka, ekiwanja ttaka, ttaka,
Kiwanda mnaielewa? Kiwanda, si ndio? Mnaelewa kiwanda? Okay. Kwa hiyo alikuwa na kiwanda, anazalisha unga.
yalina ettaka, yalina ekyuma ekikuba obuwunga.
Na kwenye kiwanda chochote kuna kitu wanakiita grading.
Kakati waliwo okugezaako okutereeza, yes, okusobola okutereeza,
Grading, sijajua kama mnaelewa grading. Grading.
ya okusobola okugradinga ebyo bye babateeseteese.
Okay, maana yake ni hii. Kiwanda chochote kinazalisha labda bidhaa ya kwanza kabisa ni ile ile, lakini inakuwa namba moja.
Waliwo namba emu, waliwo namba bbiri.
Namba moja inakuwa ni bora na nzuri zaidi.
Namba emu era kaba kalungi nnyo.
Alafu kunakuwa na namba mbili inakuwa ni nzuri lakini size ya kati.
Kati namba bbiri kabeera kalungi awo nga kakosatu awo.
Alafu kunakuwa na ile ya tatu
Kati wabeera namba ssatu, eyo gye bayita kisokolo.
ambayo yenyewe sio nzuri ila ina bei nafuu,
Eyo si nnungi, esiba n'olubuto.
kama vile Wachina wanatufanyia.
Abali mu makomera gye bakola.
Wachina wanakutengenezea mpaka simu ya faranga 10,000.
Kaakati abali Abachina bakuteekerateekera omuceere
Kwa hiyo wote tunaweza tukawa na simu.
ogwa pulasitiiki.
Simuona kwa mfano hata hizi microphone.
Kaakati tulaba ne zino microphone,
Tukiangalia bei ya hizi mic zote tunazotumia hapa, bei inatofautiana.
tulaba bbeeyi za microphone ze tukutte zaawukana.
Kwa mfano simuona tulianza kutumia hizi, sauti kawa haitoki mzuri.
Twatandise okukola zino, sawuti nga tezibayo bulungi.
Hawakuniambia, lakini hii mic inayotumia ni mpya.
Eno ndaba mpya,
Na najua bei yake ni sio ya mdogo.
Mmanyi n'ebbeeyi yaayo. Si bbeeyi ntono.
Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ya mzuri.
Kubanga kintu kirungi.
Haleluya.
Amen.
Kwa na Ibrahimu alijua nisipomwambia mke wangu Sara,
Kakati na Ibulayimu bwe sigambe mukyala wange Saala
ana akili ya kichuruzi,
ayina obwongo bwa bizinensi,
anaweza enda chukua ule unga namba 3
ayinza okweta buli bukisokolo namba 3.
ambao hata akiupika hatupati hasara.
Kaakati ne bw'obufumba nabwo bubanga mayinja.
Akamwambia mke wangu, chukua unga namba 1,
N'amugamba twala akawunga kali namba 1, akawunga akalungi.
unga mzuri. Tikisa mtu mwambie unga mzuri.
Gamba nti akawunga akalungi.
Angalia jirani yako, ongea naye.
Tunule akulinaanye mugambe owooluganda.
Muulize jirani, ambia mtu umekaa naye, hey.
Gamba akulinaanye tontiisatiisa. Gamba akulinaanye totiisatiisa musumba.
Gamba kulinanye
Totiisatiisa musumba.
hiyo hiyo. Gamba kulinanye 9999.
Amen. Totiisa. Amin.
Haya, gamba kulinanye.
Mugamba akulinaanye oyo
Mwambie rafiki yangu, mwambie moflele,
owooluganda. Mugamba owooluganda,
umebeba ndama laini leo au mgumu?
kaakati ositudde ekiweebwayo kye kisembayo oba kye kirungi?
Muulize kwenye bahasha umeweka unga safi au mchafu.
Otaddemu akawunga akalungi oba akacaafu?
Ukiona hajacheka amebeba unga mchafu,
Bw'olaba takyaseka omanya alina ky'ataddemu tekisaana,
kwa sababu sio mkarimu.
kubanga Yesu mugabi.
Tuliobeba unga mchafu nyosha mkono juu.
Abasitudde akawunga akacaafu muwanike emikono.
Tuliobeba unga mzuri nyosha mkono juu.
Abasitudde akawunga akalungi muwanike emikono.
Wasioelewa kabisa nyosha mkono juu.
Nammwe abatategedde muwanike emikono.
Tutaona kwenye bahasha baadaye
Ffe tujja kulabira mu mabaasa.
ni unga msafi au mchafu.
Kawunga kalungi oba akacaafu.
Tutaona kama una roho ya ukarimu.
Tujja kulaba obanga olina omwoyo gw'okugaba.
Baada ya kuandaa kumwambia tengeneza mikate kwa unga safi,
Kakati bwe baamala okubagamba nti teekateeka akawunga ak'ennamba emu akalungi,
alienda tena kuambia watumishi wake,
n'agenda n'agamba abaddu be,
leteni maziwa na siagi.
muleete gano amata ge bakakamirawo amalungi.
Kwa hiyo alitoa sadaka za aina ngapi?
Yawaayo ebiweebwa bya mirundi ena.
Sema aina 4.
Gamba nti bya mirundi ena.
Namba 1, twende ng'ombe.
Eyasooka nte,
Sema ng'ombe mlaini namba 1.
ente ensava,
Namba 2,
akawunga,
sema akaunga safi.
akawunga akalongoofu, akalongoofu, yes,
Akaunga akalongofu. Sema akaunga akarongofu.
akawunga akalongoofu,
Namba 3 siagi.
siyadi,
Namba 4 maziwa.
amata.
Kwa sadaka yake ilikuwa na vitu vingapi?
Yalina ebintu bina.
Mbona husemi sasa? Papa Pastere, kule kwetu Tanzania ukisema sadaka
Bw'oga ku kiweebwayo abantu banyiiga.
washarika wanakasirika. Naona leo nazungumza sadaka, washarika wako
Kati njogera ku kiweebwayo bonna banyiize,
na wao wamekasirika.
abalala basirise,
Hawasemi tena zile amina zenye nguvu.
tebakyayogera n'amaanyi.
Sema amina.
Gamba nti amiina.
Haleluya.
Amen.
Sasa baada ya kuandaa hivyo vitu vinne,
Kati bamala okuteekateeka ebintu ebyo ebina,
Biblia inasema akawaletea wale wageni
kaakati n'abireetera abo abagenyi
pale chini ya mti,
wansi w'omuti,
akawaambia bon appetit.
n'abagamba muwoomerwe.
Wakasema merci beaucoup, mwebale nnyo Papa Ibrahimu.
N'amugamba weebale nnyo, weebale nnyo kitaffe Ibulayimu.
Wakaanza kumanje.
Ne batandika okulya.
Sasa turudishie tena ile Mwanzo 18 pale, tusome pale Mwanzo 18 tuone.
Kati lubeere 14 awo, tusobosoma awo 14 tulabe.
Ndio kitu nataka niseme, alafu tunaingia kuomba.
Kakati njagala okuteekawo tusabe.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Tusome mstari wa 8 na wa 9.
Kakati olw'omunaana n'olw'omwenda.
Wa 8 na wa 9 tutasoma kwa sauti.
Olw'omunaana n'olw'omwenda.
Urumunana noru mwenda.
N'olw'omwenda. Yes.
Merci. Haya, twende kwa sauti kubwa, kanisa lote kwa sauti twende. Halafu Abrahamu Akachukua siagi na maziwa na ile nyama iliyotayarishwa, akawaandalia wageni hao chakula, naye akasimama karibu nao kuwahudumia. Walipokuwa wakila chini ya mti. Angalia mstari wa 9.
Ng'omwenda.
Wale wageni wakamuuliza, baada ya kufanyaje?
Ne bamubuuza ng'amaze okulya,
Baada ya kufanyaje?
bamaze okulya,
Sema baada ya kumanje.
gamba nti okukuba essala,
Wameshashiba,
amaze okusaba,
ndio wanasema haya maneno.
ne bayogera ebigambo bino.
Tuko sawa?
Yes, amen.
Sema amene. Haya, turudie tena kwa sauti, twende. Wale wageni wakamuuliza, mkeo Sara yuko wapi? Abrahamu akawajibu, yumo hemani. Mstari ya 10. Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto. Ishia hapo hapo.
Komaawo.
Sema amene.
Gamba nti amiina.
Haya maneno wameyatamka baada ya nini?
Bino ebigambo amaze okubyogera nga amaze okukuba essala,
Jibu kwa sauti basi.
nga bamaze okukuba essala,
Haya maneno wameyatamka baada ya kufanyaje?
nga bamaze okukuba essala.
Kwa hiyo
Kati mu kaseera
asingewapa manje,
singa teyabawadde essala,
asingewakaribisha,
singa teyabaaniriza,
wangepita kama hawamuoni Ibrahimu,
bandimuyiseeko ng'abatamulaba.
na wangeondoka na neno linalobadilisha utambulisho kwenye maisha yao.
Kaakati bandizeeyo n'ekigambo ekikyusa obuyafa ebyona omwami.
Kwa hiyo
Kitegeeza
kubadilishwa kwa utambulisho wa roho ya utasa
okuvaamu ekyo ekyoyo ky'obugumba,
kulikuwa kwenye uwezo wao.
waaliwo obusobozi bwakyo.
Wao ndio walikuwa na maamuzi ya kuamua
Be baalina ekyokusalawo
waendelee na utasa au utambulisho wao ubadilishwe.
bagende mu maaso n'obugumba oba ebyafa bya bikyuke.
Na sisi tuko hapa jioni ya leo kuamua.
Naffe tuli wano akawungeezi okusalawo.
Na kuna watu baada ya kuachilia sadaka,
Waliwo abantu ng'omaze okusalawo okuwaayo ekiweebwayo, Katonda agenda kwogera ekigambo eri obulamu bwo.
Mungu atasema neno juu ya maisha yako ya kwamba hautakuwa tasa tena, biashara yako haitakufa tena, watoto wako hawatakuwa wa nyuma tena.
Togenda kuddamu kubeera mugumba nate, bizinensi yo tegenda kufa nate, abaana bo tebagenda kubeera bamabega nate.
Bwana atasema neno juu ya maisha yako.
Katonda agenda kwogera ekigambo ekisembayo.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Okay, twende taratibu kidogo. Ibrahimu
Kakati Ibulayimu
asingepata hii revelation,
singa teyafuna okubikkulirwa kuno, revelation,
Revelation. Oh, rabasaya. Ibrahimu asingepata hii revelation,
waba teyafuna okubikkulirwa okwo,
angekufa na utambulisho wa utasa.
yandifudde n'omwoyo gw'obugumba, ekyafaayo ky'obugumba.
Tungemzika na utambulisho wa utasa.
Twandimuziise nga mugumba.
Na watu wengi tumeendelea kukwama kwenye utambulisho kwa sababu ya kukosa moyo wa ukarimu.
Abamu twasigalira mu kuziŋŋama mu mbeera eyo kubanga twasigalamu omukono gaamu.
Na si kila sadaka inatumika kubadilisha utambulisho.
Si buli kiweebwayo kikyusa obulamu bwo.
Ibrahimu angetosha kuwaletea maji tu ya kunywa,
Yandibadde abaleetera beteeza amazzi ne banywa,
lakini alielewa, I need something to change
kubanga yategeera ninahitaji kitu nibadilike katika maisha yangu leo.
in my life today. Na ndio maana akaachilia sadaka ya maana,
Yensonga lwaki n'awayo ekiweebwayo eky'omugaso,
akaachilia sadaka ya gharama
n'awayo ekiweebwayo eky'omuwendo
ambayo iligusa maisha yao,
ekyakoma ku bulamu bwabwe
iligusa moyo wa Mungu kiasi ambacho alisema neno
ne kikwata ku Katonda, n'atuuka ekiseera n'ayogera ekigambo kweyo embeera gye bayitamu.
juu ya hali wanayoipitia. Na kuna mtu mmoja uko hapa leo,
Naawe wali oli wano olunaku olwaleero,
God is going to say a word in your life.
Mungu atasema neno lipya.
Anaenda kusema neno kwenye maisha yako.
Agenda kwogera ekigambo ekijja mu bulamu bwo.
Hautakuwa kama ulivyokuwa tena.
Togenda kusigala nga bw'obadde.
Hilo neno litabadilisha utambulisho wako.
Ekigambo kigenda kyusa ebyafaayo byo.
Wangapi wananielewa hapa?
Bameka abakitegedde?
Wangesema amen.
Bandiyogedde amiina.
Hauhitaji maneno mengi
Teweetaaga bigambo bingi
ili kubadilisha utambulisho wako.
okukyusa ebyafaayo byo.
Unahitaji neno moja tu ambalo Bwana analisema leo, ambalo Bwana analisema leo, ya kwamba biashara yako haitakufa, familia yako hawajengi, wewe utajenga.
Weetaagayo ekigambo kimu Katonda kyayogera leero. Katonda akyogera nate leero. Bizinensi yo tegenda kufa. Famire yo tebasoma, gogenda kuzimba.
Familia yenu hawasomi, wewe utasoma.
Famire yo tebasoma, gogenda kusoma.
Wangapi wanapokea hilo neno hapa?
Bameka abakikkiriza ekigambo kino?
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Nisaidie kugonga na jirani yako.
Koonako oyo akulinaanye.
Mpe high five jirani yako.
Mumpere high five mulirwanaawo.
Mwambie Bwana anasema neno leo.
Mugambe Mukama ayogera ekigambo leero.
Mwambie Bwana anasema neno leo.
Mugambe Katonda ayogera ekigambo leero.
Wewe sio tasa tena.
Gwe tokyali mulekwa nate, tokyali mugumba nate. Obulamu bwe bukyusibwa.
Wewe sio tasa tena.
Tokyali mugumba nate.
Biashara yako itazaa.
Emirimu gyo gikyuka.
Kampuni yako itazaa.
Kampuni yejja kweyongera.
Pokea hilo neno.
Twala ekisa.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Mbona sisikia amina za watu ambao wanapokea neno?
Nga siwulira amiina abagenda okukyuka.
Sijasikia amena.
Sinawulira amiina.
Wangapi wanapokea neno jioni ya leo?
Bameka abatwala akawungeezi n'ekigambo?
Sema amena.
Gamba nti amiina.
Ambia watu watatu Bwana anabadilisha.
Ŋŋambira abantu bataano Katonda akyusa.
Inuka, ambia watu watatu leo,
Gamba Katonda akyusa.
Katonda anabadilisha utambulisho wako.
Katonda akyusa ebyafaayo byo.
Katonda anabadilisha utambulisho wako.
Katonda akyusa ebyafaayo byo.
Ukiona aliyekaa achana naye.
Tuleke oyo atudde, gwe genda mu maaso.
Wape neno watu watatu.
Gamba Katonda akyusa ebibyo.
Utambulisho wako unabadilishwa leo.
Gamba ebyafaayo bikyuka.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Wangapi wanapokea hapa?
Bameka abakitwala wano?
Pigie Yesu vigelegele.
Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Nasema pokea.
Twala ekisa mu linnya lya Yesu.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Sema ehe.
Gamba ehe.
Ibrahimu alipopokea neno alianza imba,
Ibulayimu bwe yafuna ekigambo atandika okuyimba.
sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama,
Sijja kusigala nate nga bwe mbadde. Sijja kusigala nga bwe mbadde.
sitabaki kama, sitabaki, silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu iko kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani ya wengine wala sijilinganishi nao, na mwamini yule aliyeruhusu nipite, sitabaki kama, hey! Sitabaki kama, sitabaki kama, sitabaki kama, hey! Hey! Sitabaki. Makofi ya juu twende. Hey! Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama, mwambie Bwana, sitabaki kama, hey!
Sitabaki kama
Nilivyo. Makofi ya imani twende. Inua Wote wote nilivyo,
Sitabaki kama sitabaki kama
sitabaki kama hey.
sitabaki kama
Hey! Sitabaki kama hey! Sitabaki kama hey!
sitabaki kama sitabaki kama
Makofi ya juu na vigelegele,
sitabaki kama
wamama vigelegele.
sitabaki kama.
Yeshua, ah, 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 Yeshua, Yeshua. Inua mikono tumwambie Bwana. Hey! Yeshua! Hey! Ua, ah, ah, Yeshua! Hey! Inua mikono mwambie Bwana anabadilisha utambulisho wako. Yeshua! Hey! Ah, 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 oh. Inua mikono juu mbele za Bwana tunapoingia kwenye maombi.
Wanike mikono gyo mu bbanga, wanike emikono gyo mu bbanga,
Funika tu macho yako.
sibirira amaaso go.
My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. Yeshua, ah, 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 Yeshua, ah, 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 Yeshua. Hey! Hey! Yeshua! Hey! Ah! Inua mikono juu mbele za Bwana wote.
Wanike emikono gyo mu maaso ga Mukama nate
Tunapoingia kuomba,
nga tuyingira mu kusaba.
nataka kila mtu ukamate bahasha yako
Njagala omuntu okwate ebbaasa yo
ambayo ina sadaka nzuri.
eyina ekiweebwayo eky'amaanyi.
Na kama ukupokea bahasha, nyosha mikono juu.
Oba tewatutte ebbaasa, jangu oginone wano.
Wazee wa kanisa na watumishi wa kanisa watakupa bahasha.
Abakadde b'ekkanisa mujje wano mutwale amabaasa gano.
Nataka kuona kila mtu una bahasha na umeweka sadaka nzuri,
Omuntu omuwe ebbaasa, oteekemu ekiweebwayo ekirungi,
na sadaka ambayo imenona
ekiweebwayo ekikoma Katonda
kama ya Ibrahim, ili Mungu aseme neno juu ya familia yako,
nga kya Ibulayimu. Katonda ayogera ekigambo eri famire yo.
ili Mungu aseme neno juu ya biashara yako, ili Mungu aseme neno juu ya ndoa yako.
Katonda ayogera ekigambo eri emirimu gyo. Katonda ayogera ekigambo eri obufumbo bwo.
Na liko neno leo ambalo linaenda kubadilisha maisha yako.
Waliwo ntita ekigambo ekigenda okukyusa obulamu bw'olwaleero.
Unahitaji neno moja tu, hauhitaji maneno mengi.
Weetaagayo ekigambo kimu bwe kiti, teweetaaga bigambo bingi,
Only one word of God
weetaaga
You need uko na neno moja.
Is going to transform your life.
Agenda kukyusa obulamu bwo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you will never be the same again.
Hautabaki gisi uko
In the name of Jesus, just a word,
katika jina la Yesu. Neno tu,
just a one word is enough to change your life.
neno tu moja inatosha kubadilisha maisha yako,
Is enough to change the family address.
inatosha kubadilisha katika ufasi kwenye unaikaa.
One word.
Neno moja tu.
I prophesy tonight.
Ninakutabiria usiku wa leo, ninakutabiria usiku wa leo, maisha yako itabadilika, maisha yako inabadilika,
I prophesy tonight. Your life will be new. Your life is changing tonight. Your career is changing tonight.
maisha yako inabadilika usiku wa leo, ndoa yako inabadilika
Your marriage is changing tonight. Your career is changing tonight.
leo, sura yake inabadilika,
Your health is changing.
afya yako inabadilika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Just a word.
Neno tu moja, neno tu moja, neno tu moja inaweza kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu.
Just a word. Just a word is enough to transform your life. In the name of Jesus. Lift your hand up.
Inua mikono yako juu.
Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Inua mikono miwili na hiyo sadaka juu, funika macho yako.
Wanike mikono mu bbanga n'ekiweebwayo kyo ozibire amaaso go.
Nguvu ya Mungu iko hapa.
Amaanyi ga Katonda weegali wano.
Nguvu ya Mungu iko hapa.
Amaanyi ga Katonda weegali wano.
Na kuna watu mna hatima kubwa.
Waliwo abantu nga mulina ekyokweyana okungi.
Una destiny kubwa.
Olina okuwaayo, olinayo amagenda gamalungi.
Una hatima kubwa kwenye maisha yako.
Olina ekyamaanyi ku bulamu bwo.
Mungu anataka mataifa na wafalme
Katonda ayagala bakabaka n'abamawanga basobole okuzaalibwa mu bulamu bwo.
wazaliwe kwenye maisha yako. Lakini utambulisho wa familia, the Lord says, enough is enough.
Naye ebyafaayo bya famire, Mungu anasema yatosha, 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 yatosha.
Enough is enough. Enough is enough. Hatima yako inaachiliwa leo.
Obulamu bwo bukyusibwa leero.
Lazima mambo makubwa yazaliwe.
Wateekeddwa ebintu okuzaalibwa ebipya,
Biashara kubwa lazima zizaliwe kwenye maisha yako.
ebintu ebyamaanyi bizaalibwa mu bulamu gwe, mu bulamu bwo.
Hautakuwa maskini kama ndugu zako.
Togenda kubeera mwavu nga bw'obadde.
Roho ya umaskini inakuachia leo.
Omwoyo gw'obwavu gukuvaako, gukuvaako mu linnya lya Yesu, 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 mu linnya lya Yesu.
Inakuachia leo. Inakuachia leo. Inakuachia leo. Inakuachia leo. The name of Jesus. Nyosha mikono juu.
Wanike emikono gyo mu bbanga.
Yes, Lord.
Katonda waffe
Jesus.
Yesu,
Utafuatisha maombi haya kwa nguvu
ojja kusaba ebigambo bino mu maanyi
na kwa sauti, na nitakupa muda wa kuomba.
n'eddoboozi, era nja kuwa obudde bw'okusaba.
Kila mtu omba.
Ogenda kusaba, saba mu busungu,
Omba kwa hasira ya kwamba haya sio maisha yetu.
ogambe buno si bwe bulamu bwe ntegeddwa okubeeramu, buno si bwe bulamu bwe nina okubeeramu,
Haya sio maisha yangu. Mimi sio wa kukopa.
sirina kwewola,
Mimi sio wa kudaiwa.
sirina wakubanjibwa,
I refuse in the name of Jesus.
ninakataa katika jina la Yesu.
Nyosha mikono juu kabisa.
Wanike mgonjo mubange kanisa, gamba Yesu,
Sema Yesu. Bado sijasikia sauti, sema kwa sauti. Sema Yesu.
gamba nti Yesu, akawungeezi k'olwaleero,
Jioni ya leo. Sema jioni ya leo.
gamba nti akawungeezi k'olwaleero
Ninaomba rehema.
nsaba ekisa,
Ninaomba toba.
nsaba okwenenya olw'omusaayi gwa Yesu, olw'omusaayi gwa Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ee Yesu.
Gwe Yesu,
Kila utambulisho unaonikwamisha mimi na familia yangu, sema jioni ya leo, achia.
Buli kyafaayo ebadde binnondoola nze ne famire yange, akawungeezi k'olwaleero nvaako.
Sema kwa sauti, achia.
Gamba nvaako,
Paza sauti, sema achia.
gamba nvaako, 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 nvaako.
Achia. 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 Haya, piga mikono, omba, sema achia.
Saba, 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 saba. Bikuvaako, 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 bikuvaako.
Piga mikono, omba, sema achia, ndio. Sema achia, sema achia, ndio.
Saba, saba, saba. Ndeka, leka, leka, bikuveeko. Gamba bikuveeko. Ebyafaayo by'ewaka bikuvaako, ebyafaayo bya famire ebikulondoola, saba, bikuvaako, bikuvaako. Buli ekikulondoola badde bikuluma nga bikulwanyisa mu linnya lya Yesu. Ogezaako genda mu maaso, ebintu ne bigaana. Saba, bikuvaako, bikuvaako. Ebyafaayo ebyawaka, ebyafaayo ebikulondoola, ebyafaayo, emyoyo egikulondoola, emyoyo egikusika, emyoyo.
Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Umekaa simama.
Wanika emikono gyo mu bbanga. Gwatudde yimirira, gwatudde yimirira.
Umekaa simama, inua mikono juu. Bado sijaona wanaomaanisha kwenye maombi.
Sinnawulira abantu nga basaba.
Kabla sijakuombea nataka uombe.
Nga sinnaba kusaba, njagala osabe.
Na nikisema omba, omba, usimwangalie jirani yako.
Bwegamba saba, saba, totunulira akulinaanye.
Na kama mahali umekaa pamekubana, unaruhusiwa kutembea hata kuja huku mbele.
Awo w'otudde gwe osobola okutambula, osobola n'okujja no mu maaso.
Nataka nione watu wanaosema nimechoka haya maisha.
Njagala kulya abantu abagamba nkooye.
Nyosha mikono juu kabisa.
Wanika emikono gy'ekkanisa, gamba nti Yesu, akawungeezi k'olwaleero, akawungeezi k'olwaleero,
Sema, ee Yesu, jioni ya leo kila origine, sema kila origine.
akawungeezi k'olwaleero,
Sisikii sauti zenu, sisikii sauti zenu.
sikuwulira.
Sema kila origine.
Akawungeezi k'olwaleero,
Sio sauti za wote. Ongeza sauti, mtu wa Mungu. Sema kila origine.
akawungeezi k'olwaleero,
Sema kwa sauti, kila origine ya familia iliyokamata maisha yangu, sema leo achia, achia.
gamba nti kawungeezi k'olwaleero akafamire ebyali byankwata obulamu bwange, gamba leero ndeka, ndeka,
Sema achia, achia.
gamba ndeka, ndeka.
Haya, piga mikono, sema achia.
Saba, saba, saba.
Sema achia, sema achia, ndio.
Bikuvaako ebadde bikuleetera obulamu obwetta, obulamu obw'amagenda, emizimu egikulondoola, ebintu ebikulondoola, ebikutambulirako, bigambe ndeka, bigambe bikuveeko mu linnya lya Yesu.
Piga mikono, omba, ndio.
Omwana kyona omulamu, kuba engalo nga bw'osaba, kuba engalo nga bw'osaba, ng'obyegaana, kuba engalo nga bw'osaba. Gamba nti olwaleero nva wano nga ntuuse.
Piga mikono, sema achia.
Olwaleero kuba, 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 kuba. Gamba nti nva wano obulamu bwange nga buteredde.
Unaruhusiwa kutembea tembea, kuja mbele kuomba.
Saba. Waliwo osobola okutambula, osobola n'okutambula n'osaba, osobola okutambula nga bw'osaba, tambula nga bw'osaba.
Tembea tembea, sema achia, ndio.
Gamba ndeka, gamba nti nvaako mu linnya lya Yesu.
Piga mikono, sema achia, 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 achia.
Ndeka, ndeka, ndeka. Emyoyo eginondoola egy'olugave, emyoyo eginondoola egy'ekika kyange, emyoyo eginondoola mu nnyumba mwenva, emyoyo egitulondoola, kita, kita, kikoma ku nsi olwaleero, kinvaako.
Endelea, ndio. Endelea, omba, ndio. Sema achia, sema achia, endelea, ndio.
Genda maaso, genda maaso, genda maaso. Byegaane, beegaane, beegaane, beegaane. Saba, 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 saba. Weegaane, weegaane. Emyoyo gyonna gyegaane. Genda maaso nga bw'osaba. Gamba nti bindeka, gamba nti binvaako. Ebadde binondoola mu linnya lya Yesu.
Chochea, ongeza, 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 ndio.
Ebya famire yongeramu, yongera, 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 yongera.
Ongeza. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa.
Waliwo ekikuta, waliwo asobola, waliwo.
Chochea, ongeza huo moto, ongeza huo moto, ongeza huo moto.
Genda maaso, genda maaso, genda maaso, genda maaso. Waliwo ekikuta, waliwo ekikuta, waliwo ekiva, waliwo ekikuvaako, waliwo ekikuvaako, waliwo ekikuvaako mu linnya lya Yesu.
Sema achia, ongeza huo moto, ndio.
Waliwo ekigenda, waliwo ekigenda. Emyoyo gy'ebika egitulondoola, emyoyo gy'ebika, emyoyo gy'obujjajja egikulondoola, emyoyo gy'ewamwe egikulondoola, emyoyo gikuta mu linnya lya Yesu, gikuta, gikuta.
Nyosha mikono juu, sema ee Yesu, sema kwa sauti, ee Yesu, jioni ya leo, sema jioni ya leo, kila kamba za mateso zilizokamata familia yangu, sema leo hizo kamba ninazikata.
Wanika emikono gyo mu bbanga. Gamba Yesu, gamba nti Yesu, akawungeezi k'olwaleero, akawungeezi k'olwaleero, buli Buli njegere zonna ez'obusibe ezaali zakwatibwa famire yange, olwaleero buli lusegere lwonna zikutuka.
Sema achia, sema achia, achia, achia.
Ta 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 ta.
Haya, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, ndio.
Mu linnya lya Yesu, enjegere zonna zita, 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 zita. Enjegere, enjegere ezakusiba zita, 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 zita. Ta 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 zita, zita.
Kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, ndio.
Tema, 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 tema enjegere, tema enjegere, tema.
Unaruhusiwa kutembea, omba. Hata huku mbele unaruhusiwa. Kata hizo kamba, ndio. Sema achia.